Namna ya uingiaji wa uwanjani, kama nilivyosema, vyombo vya usalama vimejiandaa na bado vinaendelea na vikao vyao ambavyo ni vya kikanuni. Utaratibu upo mzuri tu. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha watazamaji wa Tanzania kwa ujumla kwamba waje uwanjani kwa ajili ya kuweza kuangalia mchezo huu, na utaratibu uliopangwa ni mzuri kabisa wa kuweza kuingia uwanjani ambao hautakuwa na bugdha kwa watazamaji pamoja na washabiki ambao watajitokeza kwa ajili ya kuja kuangalia mchezo huu ambao ni mkubwa wa Simba pamoja na Yanga Sports Club. Na kwa maana hiyo basi upo utaratibu ambao utaelekezwa kwa maana ya kwamba tiketi zimekwisha anza kuuzwa na muuzaji wa tiketi hizi za mchezo huu ni Selcom. Kwa hiyo tayari wameshaanza kuuza tiketi hizi. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kama bodi ya ligi pamoja na shirikisho kama msimamizi wa mpira, basi watazamaji tunawaomba kwamba muweze kukata tiketi zenu mapema ili kuweza kuondoa usumbufu kwa siku ile ya tarehe 4 kwa ajili ya kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo Selcom ndio ambao wanafanya huduma hiyo ya kuweza kukatisha tiketi katika mchezo huo na tayari zimeshaanza kuuzwa kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye mchezo huo. Hayo maandalizi ni upande wa swala la viingilio, kwa maana ya VIPA itakuwa ni shilingi 30,000, VIP B na C itakuwa ni shilingi 20,000, pamoja na via ambapo kule ni mzunguko kwa maana ya popular itakuwa ni shilingi 7,000. Kwa hiyo viingilio vya mchezo huu ambao ni Simba na Yanga itakuwa ni VIPA ni shilingi 30,000, VIP B na C ni shilingi 20,000, pamoja na mzunguko itakuwa ni shilingi 7,000. TFF pamoja na bodi ya ligi kama mwendeshaji wa ligi inao wadau wake viongozi mbalimbali. Hapa nataka nieleze kidogo utaratibu ambao utakuwepo kwa maana ya kwamba eneo lile ambalo ni la VVIP. VVIP litakuwa linahusika kwa wale ambao watakuwa wamepata mwaliko maalum kwa maana ya kwamba ya wadau ambao wako katika shirikisho kwa maana ya TFF pamoja na bodi ya ligi kwa maana ya viongozi na wageni maalum. Kwa hiyo ni rai yangu kama utakuwa haujapata ile invitation ambayo inakuruhusu wewe kuingia kule VVIP, basi ni vizuri ukafuata utaratibu na ukaenda eneo ambalo linahusika, kwa sababu utaratibu huo umewekwa vizuri sana ili kuweza kufanya watu waweze kuingia mpirani vizuri na waweze kuingia kwa usalama. Kwa hiyo kwa eneo la VVIPA kutakuwa na invitation maalum kutoka shirikisho pamoja na bodi ya ligi, na watapata mwaliko maalum ndio ambao wataruhusiwa kuingia eneo lile ambalo ni la VVIP. Kwa hiyo kwa ujumla kama bodi ya ligi na mwendeshaji wa ligi, taratibu zote zimekwisha kukamilika kwa ajili ya mchezo huo wa tarehe 4, na mechi itaanza saa 11 jioni katika uwanja mkubwa wa Taifa.